Lazima tutishe kwa sababu hautakiwi kumdharau mpinzani. Huu ni mpira na mpira wa mchezo wa miguu ni mchezo wa makosa. Haina maana kwamba kwa sababu tumetoka kumpiga mtani ndio kwamba tuende kwenye ule mchezo tukiwa na matokeo mfukoni, hapana. Inatakiwa tuende kwenye ule mchezo tukiwa kama tumepoteza au tumepata sare. Mimi na imani kwa Yanga jinsi tulivyo, kuanzia kocha, uongozi na sisi mashabiki na wanachama tumejipanga vizuri sana, kwa sababu target yetu ni kwamba mpaka kufika mwezi wa 4 kwa maana Pasaka tuwe tumeshahakikisha mashabiki wa Yanga na klabu nzima kwa ujumla tuwe tayari tumeshalichukua hili kombe. Yani liwe ni bado tu kukabidhiwa Pasaka, yani kufika Pasaka klabu ya Yanga iwe tayari ndio klabu ambayo imeshakuwa bingwa, isipokuwa zile ethics za kukabidhiwa ndo nafikiri zinakuwa mpaka mwezi wa 5 nafikiri.
Pasaka mwakani hapo.
Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa kwa namna jinsi tulivyo, kwanza hili gap la point 5 kwa Yanga jinsi tulivyo, mimi nasema game is over. Nafikiri kwa wenzetu hao watani wa jadi kama Simba tukutane mwaka 2025 26. Kwa msimu huu umeshaisha.
Fadlu alisema ataongeza dirisha dogo hapo, manake kwamba hata akiongeza uioni Simba ikienda kutoa competition ya ubingwa, na ni mapema sana kusema kwamba Yanga anaweza akachukua ubingwa.
Yaani shida inapokuja sio Simba kuongeza. Umeelewa? Kwa sababu wameshaongeza, wameshaleta watu ambao tunasema ni ma MVP wa huko Ivory Coast, wameleta kila aina ya watu, lakini imeshaonekana kwamba bado Simba, yani Simba wao wenyewe, kwa sababu Ahmed Ally amewahi kuzungumza kwenye vyombo vya habari kwamba ndugu zangu, tusitegemee, tusiwe na matarajio makubwa kwenye huu msimu wa 24 25, kwa sababu anajua kabisa anatengeneza kikosi. Sasa kama anatengeneza kikosi, maana yake automatically tayari sisi hapa tumeshajivisha lile joho la kusema kwamba tuna uhakika kwenda kuchukua kombe. Nikimwangalia kocha wangu jinsi alivyo na nikiwaangalia wachezaji wangu jinsi walivyo na hizi pointi 5 ambazo tumeziweka mfukoni, sidhani, yani kuna ile sentence wanasema nani atakayemfunga paka kengere. Kwa hiyo ni kila nikimwangalia sasa kama huyu paka panya paka mabaka ameshindwa kunivalisha kengere, hivyo wewe unavyofikiria nani atakayenifunga? Kama Simba, of course mpira tunauheshimu, una matokeo yake.
Msimu uliopita kumbuka EF alikuduaza.
Sasa EF mwenyewe
EF sasa hivi mpaka kabadilisha jina labda endapo. EF sasa hivi Singida Black Stars.
Sasa tunachokuja kujiuliza ni kwamba kitu kimoja, kama hawa wenzetu wamefanikiwa kushona kijola na Coastal Union, sasa tunajiuliza kwamba je, kwa Namungo atatoka? Je, kwa timu hizi ndogo ndogo atatoka? Maana sisi tunachosemea kwamba Yanga kufungwa sio kwamba eti kufungwa tutafungwa, tutafungwa au kwamba sare hatutapata tutapata. Lakini mimi ina kuguarantee Yanga tumeshacheza michezo 15 mpaka saa hizi. Yaani kuanzia pre-season, yani ile michezo yote ambayo imeonyeshwa na Azam tumecheza michezo 15. Mchezo ambao tumefungwa ni mchezo huu mmoja dhidi ya Augsburg wale wa Bundesliga. Lakini ile michezo yote tangu tuko South Africa kwenye pre-season mpaka saa hizi tumepata ushindi kwa 90%. Yaani timu zote za hapa Afrika ambazo tumecheza nao tumepata ushindi kwa 90%. Sasa kama Kaizer Chiefs ambao wenzetu waligongwa goli 4 pale pale nyumbani kwao, lakini sisi tumeenda kumfunga South Africa pale pale nyumbani kwao, tafsiri yake ni kwamba yani inaonyesha kwamba Yanga na Simba ni mbingu na ardhi. Yani havikaribiani hata kwa bahati mbaya. Mimi ninachotaka kuambia, hiyo program ambayo mmeianzisha ya kutengeneza kikosi of course ni nzuri na mimi nawapongeza, lakini hiyo program ni wrong plan. Mwaka 2013 mimi ni mzee wa fact. Mwaka 2013, 13, 14 Simba ilifukuza baadhi ya wachezaji wa Kongo wa Simba, kina Mwinyi Kazimoto, wakina nani, ikawafukuza ikaweka pembeni, ikaleta wakina William Lucian Galaxy, ikaleta wakina Hassan Isiaka, wakina Ndemla, wala wakina Singano, wale wachezaji ambao umri wao ni mdogo, wakiwa na maana wanataka kufanyaje, kutengeneza kikosi. Lakini kwenye Simba na Yanga kutengeneza kikosi na underground na watoto na zile academy ni ngumu. Umeshaelewa? Tunahitaji wachezaji wenye experience. Yaani wale wa academy, wale watano au wanne. Lakini sio kikosi kizima eti wachezaji wana miaka 16, mwingine 17, mwingine 18, mwingine 12, mwingine ngapi? Haiwezekani. Tunahitaji wachezaji wenye experience. Simba na Yanga kutengeneza kikosi ni ngumu. Umeshaelewa? Hivyo vitu wanaweza kule Ulaya. Simba na Yanga kwa mfano kama saa hizi tumeshasikia wengine wanasema oh, Fadlu mwezi wa 12 afiki. Hao mashabiki wa Simba. Oh, Kamara hastahili kuwa shabiki, kuwa golikipa wa Yanga wa Simba, arudi Aishi Manula. Hao mashabiki wa Simba. Oh, Joshua Mutale mwenye miaka 18 hastahili kucheza sio na nini, tumtafute mchezaji mwingine. Ndio maana nasema hapo ndo mgongano unapokuja. Ndio maana mimi nawaambia mashabiki wa Simba, hiyo njia ambayo umeichagua ni nzuri na inawafaa na itawafikisha, lakini inahitaji uvumilivu. Hapo umesikia kina William wanamzodoa si refari, wanamzodoa si magoli, wanamzodoa si yule golikipa, wanamzodoa si nani. Ndugu zangu, nimeshawaambia hivi, namna nzuri ya Simba kwenda kuchukua ubingwa au kufanya vizuri kimataifa, wahakikishe wanatafuta wachezaji wenye experience ambao wanajua kucheza michezo mikubwa. Hawa kina Joshua Mutale, huwezi kumchukua Joshua Mutale, ametoka huko wapi huko Zambia. Mtoto ana miaka 18, hana uzoefu. Hii ligi saizi ishakuwa namba 6. Maana yake namba 6 si kwa bahati mbaya, tuna uwezo. Kwa sababu mpaka saizi wote tumeshaingia group stage. Maana yake ni club, ni ligi ambayo inavutia na Wachezaji wenye experience.
Ina uwezo.
Kwa hiyo ninachotaka kukuzungumzia leo, sisi tumemchukua Chama. Chama ni moja kati ya wachezaji namba 10 bora Afrika mwenye magoli mengi. Yaani hakuna namba 10 mwenye magoli mengi hapa Afrika tofauti na Chama. Yaani ukiniletea hiyo namba 10 na kulipa milioni 1 kila baada ya dakika moja mpaka ufe. Ukiniletea namba 10 yenye magoli mengi hapa Afrika kuzidi Chama. Yule Chama tumemtoa kwao, tumemleta pa Yanga Afrika. Anasaidiana na Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki. Na ndo hapo napokuja kwamba kaka, hii unasema taaluma ya mtu ameanzia benchi na alivyoingia ndo na hapo narudi sasa kwamba ndugu zangu, na hata hii naipeleka kwenye mashabiki wa Yanga, ndugu zangu, tuwaachie wenye taaluma wafanye kazi yao.
Na kwenye dabi kaanzia benchi.
Sisi mashabiki tubaki kuwa mashabiki, kocha abaki kuwa kocha. Yule ni mwalimu tumemwajiri kwa ajili ya kufundisha, kwa sababu ni mwalimu ambaye amejifunza masuala ya ukocha, masuala ya mpira. Hebu piga maximum. Mimi juzi nilikuwa pale kwa Mkapa na kina William, ile sababu ya kumtoa Pacome, anamtoa Pacome anamuingiza Aziz Ki, nilikuwa na huyu shetani la Yanga. Brother, nilidondoka pale, yani nilidondoka pale, niliugua kifafa, watu wakaja kunipepelea. Nikasema hivi huyu kocha ana akili timamu au ni kwamba amerogwa au mashabiki wa Simba wamemrushia majini? Umeshaelewa? Amemtoa Pacome, amemtoa Stephane Aziz Ki. Kitu ambacho mimi ningekuwa kocha nisingeweza. Ndio maana pale nimekuja kwamba ndugu zangu, tuheshimu taaluma za watu. Kama mimi ni shabiki, kazi yangu ni kushangilia. Kama yule ni kocha, kazi yake ni kufundisha timu. Amemtoa Aziz Ki, amemuingiza, amemtoa na Pacome, amemuingiza Msonda, akamuingiza na Chama. Na ndo hao hao waliokuja kufanyaje?
Tengeneza bao.
Kutengeneza bao, kwa sababu lile goli isingekuwa Musonda tusingelipata. Lile goli isingekuwa Chama tusingelipata. Umeshaelewa? Tafsiri yake pale ndo nimekuja kwamba jamani, na mimi pale ndo nikaja kusema jamani, taaluma ya mtu nitaiheshimu maishani mwangu mote mpaka nakufa, kwa sababu nimeshaamini yule ni kocha. Na wanashabiki wa Yanga, ndugu zangu, ikitokea kocha amefanya sabu imeferi, haina maana kwamba yeye alitaka kufungwa. Hapana, hakuna kocha anayefanya sabu kwa lengo la kufungwa. Hawa wenzetu wameingia kwenye mfumo. Sasa hivi tumeshasikia saizi kichaka chao ni kwa Kayoko. Sisi wenyewe Yanga tunalia na Kayoko kwa sababu ule mpira sisi tuliangalia, na katika mashabiki ambao wanatakiwa kumsifia Kayoko ni mashabiki wa Simba. Wanatakiwa kumsifia Kayoko, yani kumsifu Kayoko, kwa sababu ile siku Kayoko kama angechezesha ule mpira pasu pasu, basi ile siku hamsa ilikuwa inarudi tena. Goli 5 zilikuwa zinarudi tena, kwa sababu nimeangalia kabisa namna jinsi tulivyo. Musonda amechezeshwa, ule Musonda alitakiwa tupate kadi nani penalty, ametunyima. Haya, Dube itabidi yule nani yule aliyempiga Pepsi Kipepsi Dube itabidi akate apate kadi nyekundu, ameminya. Kwa hiyo nataka, ndio maana nimewaambia ndugu zangu, tumweke Kayoko pembeni, tuzungumze soka, nini kilichojiri pale katikati. Yaani marefari kote duniani mpaka VAR zimekuja, lakini bado kuna matatizo. Wolves pale Uingereza analia na nini na VAR, anataka VAR iondoke mara 100 isichezeshwe bila VAR. Umeshanielewa? Kwa hiyo nataka niwaambie mashabiki wa Simba, acheni kumsingizia Kayoko. Mtoto wa watu amefanya kazi nzuri na tena tumemlipa pesa ndogo sana. Umeona? Na mpaka sasa Simba tunawadai hela za kumpa Kayoko. Kwa maana tuaidiane kwamba bana huwa atoe milioni 20 na huko milioni 20 jumla milioni 40 tumpe Kayoko. Sasa hizi Simba tunawadai milioni 20 mpaka hajatoa, amezira. Hamna shida, engineer yupo, GSM yupo, tutatoa milioni 40 tutampa Kayoko. Kwa sababu tunaamini sisi wenyewe ametunyonga Kayoko na wao wanadai amewanyonga Kayoko. Ndio maana tumesema jamani, tumweke Kayoko pembeni, tuzungumze football kwenye zile dakika zote 90. Yanga na Simba mpira umechezwa vipi? Kipindi cha pili nimeona kabisa mpaka Kapombe, yule Kapombe anapepelewa, yule Kamara amedondoka chini, inafika stage sasa anakaa mpaka dakika 5. Tafsiri yake anawapa nafasi wenzake wapate kupumua. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie hivi, Jehova TV na hii Beka TV, nataka nikuhakikishie kwa namna Yanga jinsi tulivyo, tusipofika finali Champions League safari hii, tusipochukua kombe la ligi kuu Tanzania safari hii, tusipochukua CRDB kwa maana ya shirikisho FA safari hii kwa hapa Tanzania, mimi kama Kefa Chengula nichape viboko 100 na makofi mawili. Naitwa Kefa Chengula from Makete Half London, mchaka mchaka chinja mpaka 2030. Yanga tu ni sisi tu. Yaani Mama Samia anatoka madarakani na Yanga inachia ubingwa. Na wakumwachia ubingwa tutachagua sisi. Tunaweza tukampa Namungo, tunaweza tukamwachia Lipuli, tunaweza tukamwachia Geita, yoyote ambaye atakuwa na nidhamu na Yanga ndio tutampa bingwa. Kama Simba atakuwa na nidhamu na Yanga tutamwachia kombe. Lakini kama atakuwa na jeuri kama za kina William, kama anakuwa na maneno machafu kama kina William, kama atakuwa na dharau kama kina William, kama atakuwa na maneno machafu kila siku, na mimi namwambia William Kolo, hivi tulivyo ni mchaka mchaka chinja. Tumeshawapiga mara 4 mfululizo, bado mara 6. Tumeshachukua ubingwa mara 3 mfululizo, bado mara 7. William Kolo akae kwa kutulia. Hii ndio Yanga Afrika.